Shule ya Msingi Dundani iliyopo wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani. Shule hii imeanzisha programu ya lishe bora ikilenga kuboresha afya na ustawi wa wanafunzi wake. Mandhari ya shule ya msingi Dundani imejaa kijani kibichi ndani ya bustani za mboga mboga na matunda zilizopangiliwa kwa matuta na ustadi. Ukifika mahali hapa, utajionea wanafunzi na walimu wakishirikiana kuhakikisha lishe bora inapatikana. Wanafunzi wanajifunza stadi za kilimo na kupata chakula cha mchana chenye lishe. Lishe si jambo la mzaha. Lishe bora ni msingi wa maisha yenye nuru. Afisa lishe wilaya ya Mkuranga Vumilia Ngandango anasema lishe duni ni sawa na mbegu ya maradhi.
Kwenye shule tunazalisha mazao haya ambayo miaka 5 hayakuwepo, na kuto kuwepo na mpango wa chakula shuleni pia ulipelekea watoto wetu kuugua mara kwa mara, watoto wetu kuto kufaulu kwa sababu walikuwa na lishe duni. Lakini pia tulikuwa hatutengi fedha za kutekeleza shughuli za lishe. Jamii ilikuwa ina uelewa mdogo kuhusu masuala ya lishe, na kuwa na uelewa mdogo kuhusu masuala ya lishe hususan katika ulaji bora ilipelekea wawe wanaugua mara kwa mara, na zaidi watoto chini ya miaka 5, wanawake wajawazito na hawa vijana balehe ambao tunawaandaa kwa ajili ya taifa la kesho.
Bi Anna Kiria ni afisa kilimo, mifugo na uvuvi wilayani Mkuranga, anaelezea mikakati ya halmashauri ya wilaya ya Mkuranga kupitia idara ya kilimo.
Halmashauri ya wilaya Mkuranga kupitia idara ya kilimo imewezesha shamba darasa la ufugaji, na katika eneo hili la shule ya msingi Dundani tutafuga kuku aina ya Saso ambao kupitia wanafunzi wetu wanaosoma shule ya msingi Dundani watapata elimu kutoka kwenye idara yetu ya mifugo. Elimu hii itawawezesha pia kupeleka kwa wazazi wao nyumbani waweze kuitekeleza ili lishe na majumbani nayo iweze kutekelezwa.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Dundani Rajab Sekasa anasema ushirikiano huu umeleta matokeo chanya ikiwemo kupungua kwa utoro na kuongezeka kwa ufaulu kwa wanafunzi.
Kabla ya hapo wanafunzi walikuwa wakitoroka, kwa maana wakitoka saa 6 walikuwa hawawezi kurudi tena shuleni. Lakini kwa sasa wanafunzi wanapata vipindi vyote, kwa maana wanajifunza siku nzima. Lakini pia mdondoko wa wanafunzi umekuwa sasa ukipungua. Wanafunzi wanaodailiwa tunakuta wale wale wanaenda kumaliza elimu ya msingi. Lakini udaili pia wanafunzi umeongezeka kutokana na upatikanaji wa chakula shuleni. Mwaka huu tumedaili wanafunzi wa darasa la kwanza asilimia 200. Maoteo yetu ni tofauti na uandikishaji, tumeandikisha mara mbili. Hii imesababishwa na upatikanaji wa chakula shuleni. Na ukienda kwenye darasa la awali huko ndio sasa kuna mafuriko. Wanafunzi sasa hawaendi tena kwenye zile daycare ambazo tumezizoea. Wanafunzi wengi wanakuja shuleni, nako tuna asilimia zaidi ya 200 udaili tuliofanya. Watoto wanabaki shuleni kwa maana wanapata chakula, wazazi wana uhakika watoto wao kwa shuleni sasa ni sehemu salama, wanapata chakula, wanaendelea kupata masomo kwa siku nzima, na inawezesha sasa kufaulu. Kwa miaka 3 mfululizo shule yetu imekuwa ikifanya vizuri. Hatuna kabisa wanafunzi waliofeli kwa kupata alama E. Wote wanapata alama D na kuendelea mbele.
Wanafunzi wa shule ya msingi Dundani wanasema mlo kamili ni mlinzi wa mwili.
Bustani hii inatunufaisha kwa kutupatia mazao mbalimbali kama mchicha na kunde. Hivyo tunapokula hutusaidia kufaulu vizuri masomo yetu. Lakini hapa shuleni tunanufaika kutokana na mboga za majani kutusaidia kupata chakula, na pia kwa siku chakula tunapata kutwa mara mbili.
Virutubishi vinavyopatikana katika michicha hii ni protini, vitamin A, vitamin E na vitamin C, madini chuma na asidi ya folic. Faida za kula michicha hii ni protini inajenga mwili, vitamini inalinda mwili dhidi ya magonjwa, vitamin A Inaongeza uoni wa macho. Madini chuma na asidi ya foliki inaongeza damu katika mwili na kusaidia watoto wasizaliwe na migongo wazi.
Virutubisho ambavyo vinapatikana katika maboga ni vitamini A na zinki. Vitamini A hutusaidia katika uoni, madini ya zinki hutusaidia kuponyesha vidonda. Kwa hiyo naishauri jamii iendelee kula majani ya maboga kwa wingi na iendelee kuyapanda.
Shukrani kwa Rais Samia Suluhu Hassan zinaandikwa kwa wino wa dhahabu katika kurasa za historia ya kitabu cha shule hii.
Pongezi zangu natoa kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuagiza mpango huu wa lishe. Lakini vile vile namshukuru mkurugenzi wa halmashauri ya Mkuranga kwa kuweza kutusapoti kwa pesa, kwa sababu haikuwa kazi ndogo sana kuanzisha hii shamba. Lakini vile vile mkuu wa wilaya na timu zingine za maafisa kilimo na timu ya maafisa lishe na walimu wenzangu tumeweza kushirikiana kufanikisha swala hili.
Kwa ujumla, programu ya lishe katika shule ya msingi Dundani ni mfano bora wa jinsi jamii inavyoweza kushirikiana kuboresha elimu na afya za watoto. Matunda na mboga mboga ni silaha dhidi ya magonjwa. Karibu Pwani, karibu Mkuranga, kazi iendelee.